Leo mtu anakwenda chooni kujisaidia, barobaro kuoa halitaki, basi limekaa limetulia, anajichezea utupu. Tasema hivyo, katulia, hataki chochote, na anachukua na picha zake mwenyewe. Amechukua zile picha, anaona kwamba hapa mimi ndo nitajisaidia kuondosha matamanio. Akiambua oa, anasema maisha magumu, riski Mungu amempa, nguvu ndo hizo anazitumia vibaya. Kakaa anasema mimi najisaidia hivi, maisha yamekuwa magumu. Huku sikujisaidia, huku sio kujisaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kila kitu kina hifadhi yake. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao sehemu zao za siri, tupu zao wanazihifadhi. Je, utaihifadhi wapi tupu? Kwenye freezer? Utaihifadhi wapi tupu? Hebu tizama hapo pa kuhifadhi. Wapi utakwenda ukaitupe tu pembeni? Uambie jamani, nimeiweka hapa tupu yangu. Wapi utaihifadhi? Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, isipokuwa watu kwa wake zao. Ina maana mtu kwa mkewe ndo ataihifadhi uzuri, wenginevyo vovote ni kujitafutia mashaka, ni kujitafutia kero, ni kujitafutia balaa. Je, tukiwa peke yetu tunamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunamkumbuka? Na kama hatumkumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakapokuwa peke yetu, basi tutamkumbuka shetani aliyelaaniwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu.